Naam, ahbaba rasuli lkarim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala nimati lislam, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, ni kwamba tu tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anapaswa kushukuriwa, Allah ambaye ametujalia neema ya Uislamu na tuko Waislamu alhamdulillah. Ni neema kubwa kwa kuwa mtu kuwa Muislamu unafarijika katika maadili ya Uislamu, dini yetu, kitabu chetu, mitume wetu. Alhamdulillah, ametufunza mengi. Ni amri na sharaf kumsalia mtume wetu Muhammad na watu nyumbani kwake na masahaba zake na wale Waislamu ambao watafuata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunaomba tuweke miongoni mwa watu hao. Watukufu waheshimiwa Waislamu, tunawatangazia kwa mara nyingine kwa lile jambo letu ambalo tumeanzisha huko tarehe 27 ni kama limeendelea. Inaonekana Mwenyezi Mungu amewabariki na kuwajalia kuendelea kuwachangia watoto madaftari popote mlipo ulimwenguni, na ni ile ile nyumba yetu barabara ya 9 namba 1, tukiwa na dada yetu Dada Shani na mabinti zake na baadhi ya viongozi wa kundi la kheri, Mama Bahati na kijana wetu Bwana Mohamed. Mwenyezi Mungu akulipeni. Hii ni hali ambayo inapendeza sana. Tulikuwa tutegemee kwa huu mwaka kugawa madaftari ya watoto 500. Alhamdulillah, tumegawia watoto mayatima katika makata yetu. Tumeenda katika kituo cha Kinama kwa Aunty Mariam, tukajielekeza Kiange katika kituo kidogo ambacho ni kipya kwa ndugu yetu Ustadhi iko pale pia. Na leo tumerudi tena kugawia watoto wa mjini wale ambao walikuwa tumekosa adresi zao na majina yao, inshallah na wengine tukawaongeza tuliwapata kwa njia iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuombeni dua nyote ambao mnachangia kadhia hii mara kwa mara. Mwenyezi Mungu akulipeni. Ikiwa Waislamu pengine wanaishi Amerika, wengine Australia, wengine Europa, wengine Asia na Afrika na wahaba hapa nyumbani, inshallah ni baadhi ya ndugu zetu wadogo wadogo wamechangia kadhia hizi. Mwenyezi Mungu akulipeni insha Allah. Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin wa lan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah anasema wa anfiqu, natoeni, mimma razaqnakum, kwa vile nilivyokuruzukuni kabla mmoja wetu ajarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mja wa Allah usingojei kuomba au kufilisika au kuumwa au kufariki ndo watu wakataka kukutolea. Hapana, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, toa ungaliki na pesa, ungaliki na uhai, ungaliki na vitu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema aiakhirishi nafsi ya mja kwa kuwa muda wake wa nafsi hiyo imefika kutolewa. Uni Allah subhanahu wa ta'ala. Sintokuwa na mengi zaidi. Ni Khalid Mabeti wa Jamiatul Khairia, nikiwa hapa barabara ya 9 namba 1 kwa dada yetu Dashani na familia pia na wazazi wake. Mwenyezi Mungu awarehemu kwa kuona tunafanyia kheri katika nyumba kama vile hii. Inaonekana ni mambo yenye kupendeza, na dada yetu wallahi antujaza na kutupa support ya kila njia ili tuendeleze kheri katika maisha haya ya dunia. Allah na yeye amlipe, amwafikishe na familia yake na mume wake na watoto na watu wote ambao wako pembeni yake insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nam ahbaba rasulil karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nam ni kwamba tu tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na wale Waislamu ambao watafata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamuomba atuweke miongoni mwa watu hao. Ni kwamba tu leo ni mara tan ukhra, ni mara nyingine tunagawa madaftari katika nyumba hii nyumbani kwa dada Shani. Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wake hapo wamelazwa makaburini, na yeye kutusapoti na kuunga mkono na nguvu ili tuandae maandalizi haya kupitia ndugu zetu Waislamu ambao wametoa sadaka zao. Mwenyezi Mungu awalipe na awahifadhi, awazidishie kila la kheri, awajalie afya njema, awafungulie na milango ya riziki na mwisho uliokuwa mzuri. Ni kwamba tu haya ni masuala ambayo ndugu zangu Waislamu, ni masuala mazito makubwa ya kufanyia kazi kuhusu watoto, maandalizi yao ya shule, hususan wale watoto mayatima ambao tunawapigania mara kwa mara. Leo takriban zaidi ya miaka 8 tu katika harakati hizi za kuwagawia watoto madaftari Jamiatul Khairia, kundi la khairi. Ni kwamba tu kitu ambacho ningependa tu kutoa fikra kuhusu uongozi wetu wa Kiislamu. Jambo la kwanza, hichi kitu kilikuwa ni wenyewe ndio wakibebe, wakifanyie kazi na wafanye hidima hizi, lakini mashallah tabarakallah, nikidhani hiyo fikra ipo na wanaifanyia kazi polepole, lakini tungeliomba tu waifanyie kazi kwa jumla. Ikifikia tu kama kwa mfano mwezi wa 4 au mwezi wa 5, hii programu iwekwe katika budget ili waongee na ulimwengu, waongee na mashirika tofauti duniani, jambo hili tuungane nao ili walifanyie kazi kwa kina, kwa sababu naongea haya inakuwa support ni ndogo sana, inafikia watoto wakitaka kuanza shule watoto wanataabika na kuteseka ili kukusanya programu kama vile hizi. Ndio ningeliomba tu ndugu zangu, uongozi wa Kiislamu nchini Burundi ni kitu wakifanyie kazi hichi, haya majukumu wao wakiyabeba wao na shika vile kwa wasaidizi wao, tukitumia kwa pamoja inshallah iwe ni zoezi la kitaifa katika nchi yetu, katika nchi ya Burundi, mkoa mkubwa wa Bujumbura na mikoa yote ambayo inapatikana katika nchi hii. Itakuwa ni jambo lizuri sana. Na fikra nyingine ni idadi ya Waislamu. Tunatoa fikra tujue idadi ya Waislamu katika nchi yetu ni idadi gani, ili watu wao wanasaidia, wanajua wanasaidia watu gani, wale ambao ni wakosefu, mayatima, mafakiri na wapita njia. Ili ni kitu ambacho ni fikra ambayo napenda kuitoa ili tusaidizane katika jambo kama vile hili, kwa sababu naongea haya mambo yanakuwa na matatizo katika mawasimul khairati, ikiwa ni programu ya madaftari, ikiwa ni zoezi la abdha yani vichinjwa, ikiwa ni zoezi la iftaru swaimin, na ikiwa ni zoezi la vitu vyote ambavyo Waislamu wanahitaji. Wanakutana vitu vinakuwa ni vigumu na ni vizito. Watu wanakutana mtu mmoja anaweza kupata mara mbili mara tatu, lakini pakiwa list ya wale ambao ni wakosefu, mafakiri, maskini, tutaenda katika njia iliyokuwa nzuri na vitu vitaenda vizuri. Hii ni fikra ambayo nimetaka kuitoa kama miongoni mwa viongozi wa Jamiatul Khairia, kundi la Khairi, Association Burundaise pour la Bienfaisance, Bwana Khalidi Mabeti Athman Bahame. Na hivi sasa ndo tunaingia katika zoezi letu la mara ya pili la ugawaji wa madaftari katika nyumba hii inshallah. Japokuwa tumeshagawa mara 4, tumegawa katika kituo cha Aunty Mariam kule Kinama, tukagawa katika kituo cha Kiange, katika kituo kipya ambacho kinapatikana katika kata ya Kiange. Allah wabariki wote ambao wanatusupport katika zoezi hili la kusaidia wasiojiweza inshallah. Na hivi sasa tunaingia katika harakati hizi. Ni Khalid Mabeti wa Jamiatul Khairia.
Nam ahbaba rasulil karim, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sifa njema na kamilifu za mustahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa ule mja atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna uadui isipokuwa kwa ule mja ambaye ataidhulumu nafsi yake mwenyewe. Sala na salamu zimuendee mtume wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wale Waislamu ambao watafata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamuomba atusajili miongoni mwa watu hao. Ni kwamba tu tukiwa katika kikao kizuri, kikao ambacho kimetukusanyia vijana wetu na mabinti zetu. Kwa kila mwaka wa shule huwa tunawatafuta watoto al-aitam, wa kike, wa kiume, kwa kuwazawadia madaftari au katika lugha ya Kifaransa tunaita makaye. Kikao hichi hakitathubutu kuanza hivi hivi, isipokuwa tuanze na muongozo wetu, tuanze na kataloge yetu, tuanze na kile kitu ambacho Jibril ameteremka kumsomesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matayassara min alquran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amin miskin fawailul lilmusallin. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amin miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amin miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamna'una al-maun. Sadaqallahu al-azim. Naam, hayo ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani tukufu, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah anasema nimeteremsha kitabu hichi iwe ni ponyo au ni kinga kwa waaminifu, pia na ni rehma. Wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah anasema sintowazidishia madhalim isipokuwa ni khasara. Allah tunamuomba tujalie tuifate Qur'an, tuisome Qur'an, tuihifadhi Qur'an mpaka mwisho wetu. Ni kwamba madhumuni tutasema kwanza, karibuni vijana wetu na mabinti zetu na wale ambao wamejalia au wamejaliwa kufika ni mama zao pia kaka zao, tunasema karibuni katika nyumba hii tukufu, nyumba ambayo ni ya wacha Mungu, nyumba ambayo inafanya mengi katika kheri, tukiwemo au pakiwemo na dada yetu Dashani, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na familia yake, na wazee wale ambao wametangulia mbele ya haki wakaacha uwanja huu au nyumba hii. Mwenyezi Mungu thawabu hizi kwa huruma wake Allah Subhanahu wa Ta'ala awakutanishe nazo katika maisha yao ya barzakh, maisha ya makaburini. Mimi ningependa tu kuzungumza kwa niaba ya kundi letu Jamiatul Khairia, kundi la Khairi ABB, Association Burundaise pour la Bienfaisance. Ni kikundi ambacho alhamdulillahi rabbil alamin tungali katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo huyu mwaka ukiisha tunaingia mwaka wa 27. Hivi tukingaliki na mwaka wa 26 katika harakati za dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa tunahudumia wagonjwa hospitali, ikifikia mawasimul khairati yoyote ile, kama hivi ni wakati wa mwaka wa shule, tunakusanya madaftari kwa wafadhili mbalimbali nje ya nchi na ndani ya nchi. Ikifika shahru Ramadhan huwa tunapigia makelele wafadhili na makarimu iftaru swaimin, kuhusu wale Waislamu ambao maisha yao ni duni. Ikifikia yaumul adha, siku ya kuchinja, vile vile tunapigia makarimu wa nje na ndani ya nchi ili Waislamu na wenyewe waburudike kunako kitoweo. Tunafanya harakati za mayatima mara kwa mara, kila baada ya masiku kadhaa tunatembelea vituo vya mayatima tofauti, na tunayafanya mengi sana kuhusu masuala ya misikiti, masuala ya madrasa, masuala ya ukosefu aina mbalimbali, ikiwa ni wapita njia. Allah tunamuomba kugawa madaftari. Wale ambao mtaitwa mtapokea daftari zenu, na wale pengine hamtaitwa mlituma listi zenu, tutatizama baadaye chenye kinaendelea insha Allah. Kwa hiyo na mtu akipata daftari zake anatulia kidogo, ili tuone mwisho tutamaliza aje insha Allah. Tuanze kazi Bwana Mohamed kwa kuwaita vijana wetu insha Allah.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kwamba zoezi linatembea vizuri mpaka sasa alhamdulillah, tukiwa na vijana wetu na mabinti zetu wakipokea madaftari yao. Almuhimu tu che tungesema ni vijana kwa mabinti wajitahidi sana wasome, kwa kuwa elimu ndo jambo bora sana duniani, na elimu yote ni elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la muhimu tu ni wazazi wajitahidi sana kuwachunga watoto na kuwafanyia hidima kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, hususan katika masuala ya tarbiyatul islamia, katika malezi ya Kiislamu. Ni hayo tu, na kikubwa tunatoa shukrani za dhati kwa ule wowote amechangia zoezi hili popote alipo duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kheri, awajalie afya njema, awafungulie milango ya riziki na mwisho uliokuwa mwema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.